Ni siku poa sana leo hii imefanyika mahafali ya AFA, chuo cha masuala mazima ya mitindo, na tuko na balozi ambaye ametambulishwa miezi kadhaa iliyopita, anaitwa JACKLINE WOLPER. Amehudhuria leo kuangalia wanafunzi ambao wamehitimu hapa. Mambo vipi?
Safi.
Mzima upo?
Yeah, mzima.
Okay, how do you feel leo hii wewe ni kama balozi umealikwa kushuhudia watu ambao wamehitimu kwa muda ambao wewe umekuwa balozi hapa wa hichi chuo, una feel vipi kwa upande wako?
Na feel poa, lakini pia napenda sana kupongeza uongozi wa AFA, mkurugenzi ambaye ni CEO Anna. Napenda kumpongeza sana kwa sababu always sio kitu kidogo katika kila kitu ambacho mtu unafanya, unaoandaa, anastahili pongezi kwa sababu anainua watu wengi, anainua watu ambao wana familia na sio Watanzania tu. Hichi chuo kina watu mbalimbali. Kuna Warundi, kuna Wakongo, kuna Wazambia, kuna watu tofauti tofauti, watu kutoka Kenya. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa na si kidogo, na anahitaji pongezi, lakini pia na kushikwa mkono kwa sababu sio jambo dogo. Kila designer anahitaji kufika hatua aliyofika Anna. Kwa hiyo mimi binafsi kama balozi nampongeza sana sana Anna kwa hatua aliyofikia, lakini pia chochote kile ambacho atakiface asikate tamaa na wala asife moyo, kwa sababu tayari yeye ana baraka zake kutoka kwa watu ambao wanawainua. Sanaa sio kitu kidogo. Sanaa ya fundi, kuwa fundi cherehani, zamani walikuwa wanaitwa fundi cherehani, fundi Juma, wanadharaulika, lakini kwa sasa hivi fundi ni mtu ambaye unajua, ukiongelea Gucci, ukiongea Louis Vuitton, ukiongelea brand yoyote kubwa, ndio hizi hizi tunazoziona. Sema sisi labda tu tulikuwa hatuwezi kujibrandi. Kwa hiyo akitokea mtu kama Anna anaweza kujibrandi, jina lake litakuwa kubwa Tanzania, lakini na nchi za nje pia. Kwa hiyo mimi binafsi nampongeza sana.
Okay, sawa. Una rate vipi wanafunzi ambao wamehitimu leo hapa? Kwa sababu wewe ni kitengo chako hiki pia, ukiachilia mbali kuwa balozi, wewe ni pia ni mtu wa fashion na vitu mitindo kwa ujumla. Una rate vipi kwa ulivyoona improvement za wanafunzi walivyoonyesha fashion show yao kwa hapa?
Wanafunzi wako vizuri, tena niwapongeze na kuwatia moyo mno. Na kingine wasichukue ushauri mbaya wowote. Yaani wao wasonge na ushauri mzuri, lakini pia waamini kile wanachokifanya. Kwa sababu kwenye hii sanaa bwana, kuna disappointment nyingi sana. Yaani mtu anaweza akakudisappoint, yani kuanzia ushirikiano wa mafundi kwa mafundi, ushirikiano pia wa wateja. Mteja anaweza akaja na umbo lake hili, anataka kitu hiki. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinavunja moyo vingi mno. Usipokuwa mkakamavu na usipokuwa unajua nini unafanya, basi utavunjika moyo haraka sana.
Okay.
Kwa hiyo wadogo zangu, wakubwa zangu, watu ambao wameingia na wamehitimu kwenye hii sanaa na kwenye hichi chuo cha AFA, naendelea kuwatia moyo, kuwatia nguvu, wasivunjike moyo kivyovyote vile, waamini katika kitu wanachokiamini.
Sawa.
Yaani wewe ukiamini kwamba utatoboa, ukiamini kwamba utavuka step, utatoka hapa na utaenda mbali zaidi, na utasimama wewe kama wewe, au kwa sapoti ya mtu yeyote, au kwa sapoti ya design ambayo unamwamini, basi endelea kujiamini wewe na endelea kupambania kile kitu ambacho unatakiwa upambanie.
Sawa.
Yeah.
Hili vazi pia limedesigniwa na AFA au limetoka kwenye kampuni yetu ya Wolper Style?
Actually sijataka kumpa majukumu mengi bosi wangu Anna kwa sababu ana mambo mengi, kwa sababu mimi mwenyewe ni master, mkali wa hizi kazi, nikaamua kusimamia show mwenyewe. Mara nyingi huwa napenda kusimamia show mwenyewe kwa sababu naamini katika kuweza, naweza sana na ndio maana hata AFA wamemchagua mtu ambaye anaamini kwamba huyu hawezi kudisappoint kampuni. AFA ni kampuni kubwa sana. Kwa hiyo kama wameweza kunichagua mimi, wananiamini katika kila kitu. Na ndio maana kwenye vitu kama hivi Naweza kuwawakilisha vizuri. Hata mtu akiniona kwamba niko AFA ataamini kabisa kwamba huyu amevalishwa na AFA na yupo sahihi. Kwa hiyo mimi nimesimamia hiyo na naendelea kumsupport sana Anna kwa kazi yake. Nimejivalisha mwenyewe.
Jackie, umekuwa ni mtu ambaye pia mara nyingi unafuatiliwa na wanawake hata pia wadogo zako, wadada wengi sana. Tunakumbuka kipindi cha nyuma ulianzishaga ile hairstyle ya Amber Rose, watu wengi wakakuiga sana na ikaenda viral. Lakini pia this time around kama umeonekana umekuja na style yako fulani ya dress code, kwa maana kwamba mara nyingi tunakusikia unasema maparachuti yale. Hivi kuna namna ambavyo hujawahi kufikiria kuyatengenezea mazingira maparachuti kwa ajili ya kuyapeleka pia kifashion fashion kabisa, kwa sababu pia mara nyingi tunakuona una dress tu pia, una dress wewe peke yako?
Na dream nyingi sana kwenye fashion, na ndio maana naendelea kusupport fashion na nitaendelea kusupport fashion. Me, I love fashion. Yaani mimi napenda fashion vibaya mno. Kuhusu parachuti, ipo show kali na kubwa mno, lakini mara nyingi sipendi kufanya kitu cha kawaida. Napenda kufanya kitu kikubwa, lakini pia katika ufanyaji wangu napenda kuinua watu. Wako mafundi ambao wako nyuma yangu. Mimi kama mimi ni designer, mimi kama mimi fundi wangu yoyote hawezi kushona kitu bila mimi kumwelekeza, hata kama anajua vipi. Kwa hiyo wale pia nahitaji kuwanyanyua na wao kujulikana. Kwa hiyo sihitaji kufanya kitu taratibu taratibu. Yaani kuna kitu kikubwa sana nitakuja kufanya kwa ajili ya mafundi wale wasiopewa nafasi. Yaani mno, kwa sababu yuko baba, yuko mama ambaye anategemewa na familia yake, lakini hajawahi kuwa proud na kazi yake. Hajawahi kupewa nafasi kwenye kazi yake. Always waga tunasimama sisi mabosi mbele. Kwa hiyo hicho kitu waga kinaniumiza sana kichwa. Nasema okay, naweza nikasimama mimi kama mimi ambaye mimi ndo naelekeza fundi wangu afanye. What about huyo fundi mwenyewe? Kwa hiyo kuna nafasi ambayo nataka sana kuwapa mafundi wangu na mafundi wawili ambao nawaamini sana. Yuko Isa, yuko Nu, hao ni watu wangu sana. Kwa hiyo wako mafundi wengi ambao natamani isiwe mimi, kuna Miss Maparachuti ambaye ndo mimi Mama P, kuna watu nyuma yangu. Natamani wale pia wakati mimi niko hapa na wao wawe hapa. Kwa hiyo nitakuja kufanya kitu kikubwa sana juu ya maparachuti yangu.
Kwa hiyo official sasa hivi tukuite Miss Maparachuti.
Yeah, Miss Maparachuti.
Unapita? Okay, Wolper, juzi ilikuwa ni anniversary bwana ya ndoa, si ndio? So far maneno yamekuwa ni mengi sana. Mimi nataka nifahamu tu kutoka kwako. Hivi nyinyi binafsi kama wanandoa huwa mna balance vipi? Maana kuna muda mnawachanganya watu mtandaoni. Mara anakuja hivi Wolper, mara hivi na nini. Huwa mnahakikisha vipi ku maintain mahusiano yenu, lakini pia hizi kelele za mitandaoni huwa haziwavurugi sometimes?
Hapana, haijawahi kutokea. Itifaki izingatiwe, mheshimiwa anapita.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.